Hiyo inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa. By the way, leo tuko ndani ya Lea Mwana na tumekuja kwenye birthday ya Young Njita. Aliamua by the way kuja kufanyia kuipigia hapa ndani ya Lea Mwana, na kunaona watu wengi ambao wameweza kufika, kuna makampuni yamekuja, kuna watu wamekuja by the way kuja kushirikiana naye ama kusherehekea naye. Na wawili watatu marafiki zake, nataka watuambie mbona wamekuja na pia wanasikiaje siku ya leo. Mambo inakuwaje?
Poa sana, inakuwa poa kabisa.
How have you been?
Fine,
Nafurahi kuwaona hapa by the way.
hata sisi.
Leo imekuwa siku ya birthday ya Njita na ameifanyia hapa by the way, hapa ndani ya Children Home. Na hizi vitu huwa hatuzioni sana sana.
Yeah.
Na wewe tumekuona. Umefeelaje kuwa vile umealikwa na umekuja hapa leo?
Nimesikia vizuri sana. It's been one of the best days recently. I couldn't be anywhere leo nikuwe happy kama venye nimekuwa leo. And I'm happy to have spent this day with many different people ambao siwajui, nimekutana nao hapa and I've had a good time.
Okay.
I really had a good time.
Leo, leo ni siku yake ya birthday na ni rafiki yako, si ndio unamjua vizuri. Labda ni kitu gani ambao ungetaka kumwambia Njita leo?
Yeah. Njita is first of all, Njita nimemjua kama ndugu yangu a while hapo nyuma akiwa kijana mdogo and I've seen him mature. Nimemuona akiwa mimi ni kama dadake mkubwa, hata nita sister yake literally. And I'm so the reason as to why nimekuja hapa ni sababu ni kijana ambaye ukiangalia kulingana na maisha ya siku hizi vijana wengi wanapotelea. Si rahisi kijana wa rika yake kufikiria jambo kama hili. Ingekuwa mwingine angepeleka birthday kwa club, angepeleka birthday anywhere else, we know. But amechagua kuwa hapa, amekuwa akielekea katika direction nzuri. That's why I'm here to support him. Yeah, because he's a nice hardworking guy ambaye anajituma kwa kila shughuli ya mtu anakuwa.
Okay.
So why not? Yeah.
Okay, nyinyi mmetoka kampuni gani?
Santorini Lounge, yeah.
Santorini. Santorini iko wapi?
Yeah, mimi na manager wangu iko Ngala behind Festival Mall and ni yeye mara ya kwanza nilipoifungua, he was the MC from day one and it's been one of the most successful joints in Malindi, currently number one for the past one year anyway.
Yeah.
We are almost going to celebrate one year.
Au sio?
We've been winning, winning since day one till now. We are tuko number one, it's obvious.
Okay.
And nafurahia kwa kuwa yeye alikuwa one of them ambao wali launch hiyo launch. Yeah.
Okay, tukitoka hapo kwenye birthday, by the way, kuna swali moja la kizushi. There's a time I saw you umepost kwa status, I guess ulikuwa uko Diani. Ukaposti kwa club fulani, kulikuwa kuna sherehe sana.
Full moon.
Ukasema inabidi ma DJ wa Malindi watoke huku waende kule wa learn ndo warudi huku muziki wa up game yao.
Exactly. And afterwards nikakuja kurealize in Malindi kuna vijana wadogo, young people ambao wana talent nyingi. It's only that they have not given that platform ya kuweza kuji-express, kuonyesha talanta zao. Na Santorini saa hii haichezwi na ma DJ wa Diani. I did that time siku hata nimefungua Santorini, but nimekuwa nikitravel, nikilearn ni vitu tofauti na zenye zinafanyika hapa Malindi. Kuna vijana DJ wenye niko nao currently ni wa hapa hapa Malindi and I have the best DJs, two of them, the best DJs, and we communicate through music and tunacheza the best music, latest music, old music. Sababu ukija pale Santorini tuko na watu wa all ages, young, aged, yeah.
Okay. Okay. Tukimalizia, tuliona Ambare alikuja last month but one. Tunatarajia celeb gani ambayo anakuja tena?
We are planning to bring a DJ. Oh, unajua mi mostly nasikiza clients wangu, whoever they want, wakitaka celebrity, my birthday is coming up soon and also tuna celebrate one year, so we are planning to do something big, of course.
Okay. Okay.
Yeah.
So thank you so much na asante sana kwa kuja kusupport by the hii initiative.
Asante, nimefurahia, nimeona dada Waislamu, wauza Unajua tukionana hivi youths, unaelewa tunaelekea direct. There is nothing good as seeing Malindi change. Unaona watu young wanajituma. I've been here for 14, 14, 13 years. Na kitambo haikuwa hivi. Ungeona youths ambao wanajituma. So the town, ukiona vitu kama hivi vinatendeka, we are heading to the right direction as youths wa Malindi, and it is good for the town also. Sababu inakuwa tutegemee mambo ya low season ama nini. We are doing our own thing and I'm so proud seeing everyone young doing their own thing, iwe ni properties, iwe ni whatever, because we are all changing the town.
Wow.
Yeah, and I'm also proud of you, by the way.
Oh, really? By the way, hiyo sure.
Yeah. I've seen you grow. Nyinyi wote simeona.
Hiyo 13 years hiyo.
Mimi nimekujua ukiingia Malindi hata hujaanza hii kazi.
Niko hapo ndani.
And I'm also proud of you, really.
Yeah, thank you. Wow. That was so nice by the way.
Yeah.
Nimefeel vizuri sana. So humbling. So thank you so much.
I am. I am. And you're doing good. I can't see what 5 years in future has for you.
Wow.
Yeah.
Thank you so much for the blessing. Muwe na time poa sana.
Welcome. I bless you. I bless you. You will grow.
Okay, thank you. So that was watu by the way kutoka Santorini. Na kuna watu wengi sana ambao wamekuja kwenye hii siku ya leo. Kuna Malindi Shamba Solution, kuna watu wengi sana ambao wamekuja. Nilikuwa napiga story nao, alafu tuone inakuwaje.